Huyu bwana aliulizwa swali katika Al-Fatawa Al-Hadithiyya, akalijibu swali lile kuhusu bid'a, alafu akaingia katika kusherehesha maneno ya sahaba khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliyosema ni'mati bid'atu hadhihi, yakalitaja kwa lafzi ni'mati bid'atu hii, bid'a iliyo bora ni hii. Akaelezea kwamba makusudio ya maneno ya Umar radhiallahu ta'ala anhu pale alipotaja neno bid'a ilikuwa makusudi yake katika lugha na si bid'a ya kisheria, kwa sababu anasema yeye mwenyewe, kwa sababu bid'a zote kisheria ni upotevu. Amesema maneno haya na nasi maneno yake niliyasoma wakati tukifafanua kuhusu bid'a, nadhani katika majlisi ya pili hivi au ya tatu. Kisha akasema hivi, na nukuu sasa maneno yake tena, waman qassamaha min alulama'i ila hasani wa ghairi hasani, na aliyeigawa bid'a katika wanawazuoni akaigawa kwenye bid'a nzuri na kwenye bid'a mbaya, aliyeigawa wale walioigawa hii bid'a katika sehemu hizo mbili, fa innama qassama albid'ata allughawiyata, hakika hapana vingine, si vingine isipokuwa ameigawa bid'a kwa maana ya kilugha. Sawa. Kwa hiyo yeye msimamo wake anaona kwamba wale waliosema kwamba bid'a iko nzuri na iko mbaya, lakini sio kila bid'a dhalala. Wale walitazama bid'a kwa maana ya kilugha, ambayo ni kila jambo lilozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila jambo lilozushwa liwe la halali, la haramu, la mubaha, la makruhu, la mandub, jambo lolote lilokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni bid'a. Kwa sababu tutaona katika maelezo tutakayotoa kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatolea muongozo katika uhai wake, hakuweza kuyafanya yeye, lakini maswahaba wakaja wakayafanya, na katika sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapya pia umeita bid'a kwa sababu yamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mambo kama hayo au mambo mengine ni mambo ya kilimwengu tu ya kawaida, pia umeingia katika bid'a, wakalazimika kuigawa. Huyu ndio ule mrengo wa kwanza tunazungumzia sisi. Anaendelea anasema, waman qala kullu bid'atin dalala fama'nahu albid'atu ash-shar'iyyah, na yule aliyesema kila bid'a ni upotevu, huyu maana yake ni ile bid'a ya kisheria. Tumefahamu hapo? Kisha akasema, ala tara anna as-sahabata radiyallahu anhum والتابعين لهم بإحسان أنكروا الأذان لغير الصلوات الخمس كالعيدين وإن لم يكن فيه نهي. Hivi huoni kwamba masahaba Allah awaridhie na waliofuatia wao kwa wema, hivi huoni kuwa wameipinga adhana katika isiyokuwa swala tano? Wamepinga adhana katika swala ambazo si swala tano, swala nyingine ambazo si swala tano, wamepinga kuadhini kwamba haifai kuadhini, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala ya Idi, ijapokuwa hakuna makatazo, ijapokuwa wa in lam yakun fihi nahy, ijapokuwa hakuna makatazo. Hakuna hata mmoja katika wanaodai elimu hivi leo anayeweza kukuthibitishia kwa ushahidi wa nas Min alkitabi au min as-sunnah, kwamba au kwa ijma'i mathalan, kwamba haifai, hairuhusiwi, ni haramu kuadhini siku ya Eid, kwamba Mtume swalla salam akakataza msiadhini siku ya Eid, siku ya Eid, yani katika swala za Eid msiadhini wala msikimu. Hawana. Sasa kama wao hawana, kitu gani kimewafanya wasiadhini siku ya Eid katika swala za Eid? Unapokwenda katika swala ya Eid al-Fitri wamevaa kanzu na makoti na miaruma yao au majoho na vilemba, mtu amejitia udi vizuri, anunukia, anakwenda kwenye Eid, mbona hamwadhini kwa lipi? Hoja yao ni hoja ya kiwahabi. Hapo ndio ninaposhangaa mimi. Hoja ya kiwahabi vipi? Mtume sasa hakufanya, si ndio hoja ya kiwahabi? Tutawauliza, kwani adhana ni jambo baya? Si katika kheri? Na nyinyi mtuambie kwamba jambo lolote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akilikataa jambo lolote la kheri linalomjia, maadamu jambo hilo ni la kheri na halipingani na misingi ya sheria wala halikhalifiani na mwenendo wa Mtume na sunna, basi hiyo ni kheri, hakuna vibaya, na hiyo ni bid'atun hasanatun, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, mpaka mwisho wa hadithi. Si pia mweke ni sunnatun hasana, ni jambo la kheri, mwaite watu. Wale hamjui kwamba almuadhinuna ni atwalu nnasi a'naqa yawm alqiyama, au hamsitaki shingo ndefu? Adhinini muongeze, lakini hawataweza kufanya hivyo. Limadha? Je, kuna aya inayokataza? Mbona mnapokatazwa mambo mengine ya uzushi mnaambia lete aya, lete hadithi, wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii haifai? Mnakuwa wakali, macho yanaiva kabisa, yanakuwa mekundu. Kwa nini? Huku hamtaki aya wala hadithi. Ni jambo gani? Ni kwa sababu jambo hilo ni la ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha, hakulifanya yeye wala hakulifanya masahaba. Sababu ya kulifanya ilikuwepo, nayo ni kuwaita watu kwenye jamaa. Maana siku hizi watu wachelewa sana, wengine mtu bado yuko nyumbani huko, mara akakutia wanja, mara afunga kilemba kimekaa vibaya, mara afungua afunga tena, watu huko waswali. Akija watu sasa mwadhini, sababu ilikuwepo, sawa, na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye hivyo. Tulipolidurusu jambo hili tukaliona limekamilisha vigezo kwamba hakuna sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam asilifanye zaidi ya kuwa si sheria au kuliacha ndiyo sheria, wala hakukuwa na kizuizi zaidi ya kuwa hiyo ndiyo sheria, takiwa jambo hilo lifanyike hivyo. Tukaona kwamba mambo yote yanayofanana na hili, hata kama watu akili zao zitadhania kwamba ni mambo ya heri, hukumu yake itakuwa kama hii, kwa sababu mushkili mkubwa kabisa baina ya watu ni jamu baina almutafarriqain au atafriqu baina almujtami'atayn, ni kutaka kutofautisha baina ya vitu vinavyofanana au kuvikusanya vitu visivyofanana. Huu ni mushkili mkubwa kabisa. Kwa jambo lolote lenye vigezo hivi tulivyovitaja, hilo litakuwa halifai kulifanya kwa sababu ni bid'a. Nimetoa maelezo tu kwenye maneno ya Ibn Hajar al-Haytami kwa ajili ya kufafanua zaidi, maana ukielewa hapa, ukielewa kwenye kipengele hiki utakuwa umeelewa darasa yote hii takriban ile lubu ya maudhui yake. Kadhalika anasema wakarihu istilama ruknaini shamiyaini, wameona ni makruhu kuzigusa nguzo mbili za Shamu katika Alkaaba. Wassalati aqiba as-sa'i baina as-safa wal marwa, Na kuswali baada ya sa'i baina Safa na Marwa, qiyasan ala tawafi, kwa kufananiza na tawafu. Kisha akasema maneno haya. Sasa huu ni msingi anaujenga na ni mwongozo anatupa, na uzuri inshallah tulifafanuzi kidogo hapo. Anasema hivi, wakadhaa, na hukumu kama hivi, na hukumu ni kama hivi, wakadhaa ma tarakahu sallallahu alaihi wasallam ma'a qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan. Na hukumu ni kama hivi kwa yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwepo sababu yenye kupelekea kutendwa kwake. Jambo lolote lile ambalo sababu ilikuwepo ya kutendwa kwake, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha kulifanya jambo hilo, anasema inakuwa kuyaacha mambo hayo ndiyo sunna na kuyafanya ni bid'a yenye kusema vibaya. Kumbe sio hili peke yake au haya aliyotaja tu, kila jambo ambalo sababu ya kutendwa kwake ilikuwepo lakini akaacha Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi wewe ukija ukilitenda jambo hilo utakuwa umetenda bid'a. Ukiacha ndiyo sunna na kulitenda ni bid'a. Tutazungumza mambo ya ibada, ibada ambazo ni mahdha, zingatia hili. Na tulitaja jana katika ibada ambazo ni mahdha ni zile ambazo zimeshurutishwa ikhlasi ndani yake na zinatuka kuwa ibada bila ya nia. Yaani ile sura yake ikitokea tukiona umesujudu tu ibada hiyo. Mimi nilikuwa nia yangu sikusujudu ile sijida kama ile, kwamba hiyo ni ibada. Kwa hiyo ukielekeza kwa asiyekuwa Allah utakuwa umeshirikisha. Kuna baadhi ya mambo ukifanya hiyo ni ibada. Hata usema sisi hatujasema hii ni ibada, nani kasema hii ibada? Ukaminyana wewe kwamba sisi hatujasema ibada. Jamani, mfano kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, sio ibada? Utaikwepesha vipi na ibada? Kumdhukuru Allah ni ibada, si ibada? Ni ibada mahdha, ukiifanya tu tayari ibada. Sasa ibada ambazo ni mahdha haifai kuongeza kwa chochote wala kuweka utaratibu wowote. Ukiweka mfumo fulani katika ibada hiyo ukawa unajikurubisha kwa mfumo huo au kwa idadi hiyo, kama jana tulieleza kuna swala ya as-salatu an-nariya, wasema ukitaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam isome mara 100 usiku fulani, soma mara 100. Kwa nini 100? Kwa hiyo unataabadi kwa ile idadi katika kwanza swala yenyewe imezushwa, na kusudia ile matamko tu, kwa sababu as-salatu wassalamu ala rasulillah mifundisho katika hadithi ya Abu Muhammad Ka'b ibn Ujra na nyinginezo katika alfadhi zilizokuja kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo al-Imamu akawa ametusaidia kutupa mwongozo katika jambo hili. Ala, kumbe mzozo uko katika bid'a kilugha na kisheria. Wale waliposema vile kwamba yagawanyika, kumbe ni kwa sababu vile walivyosema katika taarifu yao kamili katika maana ya kilugha kwamba swala ni maombi tu, na sisi tunasema swala ni ibada inayofunguliwa kwa takbira au ibada kwa ajili ya Allah yenye maneno na vitendo, inafunguliwa kwa takbiratul ihram na kufungwa kwa salamu. Hiyo ndio swala. Kumbe tumepishana, wale wanasema vile na sisi tunasema swala ni lazima udhu, wasema hapana, si kila swala lazima udhu. Kumbe tofauti yetu sisi ni katika kuliarifisha hili neno. Wao wamemili kilugha, sisi tumemili kwenye sheria. Sasa tunapokuja sisi na wao, hebu hizi maana za kilugha nyinyi ziacheni, mwasemaje hii yetu tunayozungumzia sisi kisheria? Je, pia mwasema hivi? Huko sisi basi tukubaliana na nyinyi kwamba ni lazima tahara. Basi hata huko kwenye bid'a kwamba sisi Tukubaliana nyinyi pia kwamba hata hiyo bid'a hiyo mnayosema nyinyi, hiyo haifai kuzusha, hilo liko. Na ndio maana siku ile nikawatajia maneno ya al-Imam an-Nawawi, na leo nitayataja tena hata kama watachukia watu, inshallah nitayataja tena maneno ya al-Imam an-Nawawi kulithibitisha hili. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizungumzia salatu raghaib katika sehemu tofauti tofauti kwenye vitabu vyake, ikiwemo Majmuu Sharhi ya al-Muhadhab, ikiwemo katika fatawa zake, yeye anasema anaigawa bid'a kwamba bid'a iko nzuri na mbaya, kwamba bid'a inagawanyika, iko mahmud, yani bid'a mahmuda, na iko madhmuma. Na jamaa wanashika sana. Rejea Imam Nawawi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Minhaj, na kweli katika Al-Minhaj juzu ya 6 amelizungumza hili katika sehemu mbalimbali, amelizungumza katika kitabu chake Al-Minhaj Sharh ya Muslim bin Hajjaj, ameelezea jambo hili alipokuwa akifafanua hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha katika Majmuu, sehemu mbalimbali amezungumzia kuhusu kugawanyika kwa hii bid'a. Sasa huyu alipokuja kuzungumzia swala hili inaitwa salatu raghaib, nataka tusikie maneno yake kidogo kwa nafsi yake. Al-adhan, adhiniwe kwanza. Naam, narudia kidogo maneno, narudia kidogo hapa. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala ametuchorea njia katika kuamua mzozo huu wa mirengo miwili hii ya wanawachuoni walioifafanua bid'a, na baadhi yao wakaigawa bid'a wakasema inagawanyika, ni bid'a nzuri na mbaya, na mrengo mwingine unaosema kwamba bid'a zote ni upotevu na haigawanyiki. Akatuonyesha mahali pa kutofautiana kwao, kwamba hawa waliogawa hivi walikusudia hiki na hawa waliosema hivi walikusudia hivi. Kwa hiyo akaweka ufafanuzi katika hili, ufafanuzi ambao utatusaidia sisi ambao tuyapinga mambo ya uzushi katika dini, na ufafanuzi huu utawasaidia wengine pia ambao wanatetea. Akatupigia na mifano ya baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na ibada moja kwa moja na namna masahaba na tabiina walivyoyapinga, pamoja na kwamba ni katika mambo ya kheri. Lakini pia akatuelezea kwamba mambo yote ambayo akaweka kanuni hiyo au kaida hiyo kwamba jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya pamoja na kuwa sababu ya kufanyika kwake ilikuwepo, basi jambo hilo kuliacha ndio sunna na kulifanya ni bid'a. Hakusema isipokuwa ila kama ikiwa jambo la kheri, hakusema hivyo jambo lolote, kwa sababu haiwezi kuwa kheri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha. Lakini pia akatoa mfano wa wazi kabisa ambao tunakubaliana sote, na ni swala mfano wa adhana katika swala za Idi, lakini pia ongezea adhana katika swala za tarawih, ongezea adhana katika swala za kupatwa jua na mwezi, adhana katika swala ya kuomba mvua, adhana katika swala za jeneza. Hakuna adhana wala iqama, na hakuna aya wala hadithi ilikuja kuharamisha. Kilichofanya kuviita vitu hivi kuwa ni bid'a ni ule ujumla na kuenea kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya mambo hayo na sababu ya kufanyika kwake ilikuwepo. Alafu pia katika maneno yake nilisahau kidogo, kuna vitu akavitoa akawa hakuviingiza katika jumla ya vitu vya bid'a. Ni yale mambo ambayo hayakufanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya kwa sababu palikuwa na kizuizi. Sababu ya kufanyika ilikuwepo, lakini palikuwa na kitu kinamzuia asilifanye jambo hilo.
Kizuizi kile kikaja kikaondoka baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja kulifanya jambo hilo baada ya kufariki kwake ni sunna na haliitwi bid'a, na kama litaitwa bid'a basi ni kwa ile maana ya kilugha tu, wale watu wa lugha wasema hivyo. Imeeleweka nadhani. Haya maneno ameyazungumza akasema, wa kharaja biqaulina ma'a qiyam al-muqtadi fi hayatihi ikhraj al-yahud wa jam'u al-mushaf wama tarakahu liwujudi al-mani' kalijtima'i lit-tarawih. Nasema na imetoka kwa sababu ya kusema kwetu ma'a qiyam al-muqtadi, pamoja na kupatikana sababu ilipelekea fi hayati, katika maisha yake, ikhraju al-yahud, kwa sababu kuwatoa mayahudi katika jaziratul arabi ilikuwa muqtadi ghairu qaim, sababu ya kupelekea hili ilikuwa bado, au kukusanya msahafu, sababu ya kupelekea hili ilikuwa bado. Kwa hiyo ilipopatikana sababu hiyo, kwa sababu wahi ushakatika, maana ilikuwa kabla ya hapo, ukiangalia suratu kama suratul Ahzabi yaambiwa ilikuwa ni kama suratul Baqara. Ahzabi na ngapi? 70 na ngapi? Ahzabi na ngapi? 73. Haya, 73 kwenye 286. Aya ngapi zimeondolewa? Sasa tayari kuna tabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huzifuta baadhi ya aya, huzisaulisha. Sasa jambo lile likawa na watu wamezihifadhi Qur'ani katika vifua vyao, zimeandikwa katika sehemu mbalimbali. Mtume swalla sallam yupo, pakitatizo tutarudi kwake. Sasa kashakufa. Waliohifadhi wengi wameuawa huko katika vita vya kuwapiga murtadin. Ikawa sababu iliyopatikana pale kuiandika. Lakini pamoja na hivyo ikawa maswahaba bado wana sita sita, al-khulafa ar-rashidun wana sita sita katika kutekeleza jambo lile. Wana sasa hili jambo itakuwaje? Mtume swalla salam hakulifanya, lakini hili ni jambo la kheri, wakaamua kulifanya. Kwa hiyo jambo lolote ambalo halikufanyika katika zama zake Mtume swalla salam kwa sababu ya kuwepo kizuizi, kizuizi kile kikaja kikaondoka baada ya kufariki yeye, kulifanya jambo hilo ni sunna. Pia akataja mfano mwingine kama kalijtimai litarawih, kama kukusanyika kwa ajili ya tarawih. Waliokusanya Mtume swalla salam ndio mwanzo kufanya hivyo, kisha akaacha. Kwa nini ameacha? Aliogopea isije ikafaradhishwa. Ameshakufa, wahi umekatika, hakuna wa kufaradhisha tena, sababu ile imeondoka. Akalirudisha Umar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo iliposema ni'matil bid'atu hadhihi, imeitwa bid'a kilugha tu, kwa ile maana ya watu wa lugha na taarifu ya kilugha, lakini si katika sheria. Na ndio maana kuna maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuna mahali nilionukuu, sijajua hawa watu jamaa zetu upande huu mwingine wa bid'a wanaelewa vipi maneno, hasa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfano kama haya. Na ndio maana jana nikawaambia mkamsikilize Sheikh Saleh Ali Sheikh anapofafanua kaifa taqra'u kutuba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sijui kama mlirudi mkaisikiliza au vipi, na kama mmesikia sijui kama mmeelewa au bado. Sasa katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 10 ukurasa wa 377, natoka kidogo katika maudhui ili kuwapa faida. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wama summiya bid'atan wa thabata husnuhu biadillati ash-shar'i fa ahadu al-amrayn fihi lazimun, na lile lililoitwa bid'a na pakathibiti uzuri wake kwa sababu ya dalili za kisheria, moja kati ya mambo mawili ni lenye kulazimu ndani yake. Imma yuqal laysa bibid'atin fi ad-din wa in kana yusamma bid'atan min haythu al-lughatu, kama qala Umar radiyallahu anhu ni'matil bid'atu hadhihi. Asema imma pasemwe ni kusemwa Sio bid'a katika dini, hiyo sio bid'a katika dini, ijapokuwa huitwa bid'a katika upande wa kilugha, kama alivyosema Umar radhiyallahu anhu, bid'a iliyo bora ni hii. Wa imma yuqal, na imma pasemwe, hadha amun, hili ni yenye kuenea, khussat minhu hadhihi sura, imehusishwa kwake sura hii, limuaridhin rajihin, kwa lenye kuzuka lililo na nguvu, kama yabqa fima adaha ala muqtada al-umumi kasairi umumat al-kitabi was-sunnah, kama vile inavyobakia katika yasiyokuwa hayo au isiyokuwa hilo juu ya muktadha wa kuenea, kama baki ya vyenye kuenea katika kitabu na sunna. Maneno haya wao wanayatumia kwamba sio kila bid'a mbaya, ha? Zipo bid'a nyingine nzuri. Ibn Taymiyyah akasema hivi kwamba wama summiya bid'atan wa thabata husnuhu bi adillati ash-shar'i fa ahadu al-amrayn fihi lazimu, imma yuqal laysa bibid'atin fi ad-din wa in kana yusamma bid'atan min haythu al-lugha. Ushika kipengele hiki kwamba jambo linaweza kweli likawa laitwa bid'a, lakini uzuri wake umethibiti kwa dalili za kisheria. Sasa iwe ni kusemwa tu sio hilo sio bid'a katika dini, ijapokuwa laitwa bid'a katika upande wa kilugha, kwa sababu kuna mansanna kuendelea huko. Sielewi kwa nini wao wanaelewa, kwa sababu hata mwenye Aswaikh amelitaja kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 52 kama ushahidi wa kuonyesha kwamba sio kila bid'a mbaya bwana. Sasa sijajua wanamuelewa Ibn Taymiyyah au hawamuelewi. Sasa Ibn Taymiyyah anazungumza maneno haya, ndio haya ya al-Imam Ibn Hajar, ndio haya. Jambo kweli linaweza likaitwa hili ni bid'a, lakini kwa kuzingatia upande wa lugha, ile taarifu ya kilugha ndio wanasema hivyo, hii bid'a. Lakini ukilirejea katika asili utakuta sio bid'a. Kama swala ya tarawih sio bid'a, lakini hakusudii kwamba inaweza kuitwa bid'a, lakini ni nzuri kwa dalili za kisheria, lakini ni bid'a kilugha tu, kama kuadhini siku ya Eid haiwezi kuwa hivyo. Hapo mmenielewa? Tuna vitu viwili kama mifano, swala ya tarawih kwa jamaa na adhana katika swala ya Eid. Maneno ya Ibn Taymiyyah ni kama haya maneno ya Ibn Hajar al-Makki kwamba jambo linaweza likaitwa bid'a na hali ya kuwa lina dalili za kisheria za kuonyesha kwamba si bid'a, lakini limeitwa bid'a kwa sababu ya taarifu ile ya watu wa lugha, taarifu ile ya ule mrengo uliokwenda kwa maana ya kilugha. Bid'a kilugha tu, nalo ni kile jambo jipya lililopatikana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio bid'a, ni jambo lina asli, lina dalili za kisheria kama swala ya tarawih. Lakini maneno haya wanaposema hivi hawakusudii kwamba haliwezi likiitwa bid'a basi ni kilugha, kwa sababu lina asli katika dalili za kisheria, kama vile kuadhini katika swala ya Eid. Kwani kuadhini katika swala ya Eid halina asli jambo hilo? Hakuna dalili za kuadhini? Tupe dalili. Hakuna hadithi za kuadhini? Ziko, lakini si siku ya Eid. Tunazungumzia asili ya jambo. Sasa ukileta kaifia na mahali tutakufunga hapo. Kwa hiyo si ushahidi wa kuwapa nguvu hayo yenu. Sasa watumia vipi maneno ya Ibn Taymiyyah katika sehemu kama hizi? Haya tuyaache sasa, turudi katika nukta. Tumesema pale walipokuwa wametofautiana wanachuoni katika au wamepishana, niseme wamepishana kauli katika kuarifisha neno bid'a na kulitolea maelezo bid'a ni nini. Kuna watu walikwenda zaidi wakaingiza mpaka mambo ya kilimwengu, mambo ya ibada yasiyokuwa ya ibada, wakaingiza katika maelezo ya bid'a kwamba kile kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuangalia cha halali, cha haramu, makruh, mandub, mubah, yote. Na wengine wakabaki pale pale, sema hapana, bid'a inahusiana na mambo ya sheria tu, Hayo tabaki hivyo hivyo kama yalivyo. Amri wataja nini katika mambo ya ibada tu, na wakasimama kwenye msimamo huo huo, na wanasema ili tuhifadhi matamko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, alafu wewe kuja kusema laisa kullu bid'atin dalala, utakuwa wapingana wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume athibitisha, wewe wakanusha. Tungebaki pale pale tu katika maana ya sheria. Sasa tukasema hivi, hata wale watu wa mrengo wa kwanza wenye kusema kwamba bid'a yagawanyika, wanapokuwa wanalizungumzia jambo la sheria na dini, wanaungana na huu mrengo wa pili, wanakubaliana kwamba ni kweli bid'a yoyote katika jambo la dini na sheria hiyo itakuwa ni upotevu. Miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kama katika Sharh Muslim nimesema juzu ya 6, sasa ni juzu ya 8 ukurasa wa 28. Kwenye juzu ya 6 kuna maneno kuhusu salatu raghaib, pia tutakuja kuyataja mara nyingine, na pia nishawahi kuyataja hapa kwenye juzu ya 6. Kwa chapa nilionayo mimi juzu ya 6, naona kwamba hapa nimeandika juzu ya 8, ni mahali napokumbuka nimeweka na alama kabisa. Anasema hivi, wahtaja bihi, alipokuwa akisherehesha hadithi gani? Msihusishe usiku wa Ijumaa miongoni mwa usiku kusimama kuswali, wala msihusishe mchana wa Ijumaa miongoni mwa michana kuhusisha kufunga. Alipokuwa akizungumzia hadithi hii akasema hivi, wahtaja bihi alulamau, wameitolea hoja, wametoa hoja kwa hadithi hiyo maulama, ala karahati hadhihi salati almubtada'ati, juu ya umakuruhu wa hii swala yenye kuzushwa, allati tusamma salata raghaib, ambayo huitwa salatu raghaib. Akasema qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha. Maneno mazito kabisa. Kisha akasema fa innaha, kwa sababu swala hiyo bid'atun munkaratun min albid'i allati hiya dalalatu wa jahalatu, kwa sababu swala hiyo ni bid'a munkara, miongoni mwa bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Tungebaki hapa tungetutosha sisi kwenye maneno haya tu. Sio wasema kuna bid'a nzuri na mbaya. Albid'atu bikasri alba'i, asema hivyo Imam An-Nawawi, amesema hivyo albid'atu bikasri alba'i fi shar'i, akasema ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin. Haya ni maneno yake. Walbid'atu bikasri alba'i fi shar'i, na bid'a yusoma kwa kasra ya ba. Hiyo bid'a katika sheria ihdathu ma lam yakun, ni kuzusha lile ambalo halikuwepo fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika enzi, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya munqasimatun, na hiyo bid'a ni yenye kugawanyika ila hasanati wa qabihati. Imam Nawawi. Sasa kwa nini hii isiwe katika ile hasana? Kwani sio kheri mpaka useme qatala Allahu wadhi'aha wa muhtari'aha fa innaha bid'atun munkaratun min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun. Kwa nini maneno haya? Mbona maneno makali kabisa, mambo ikhtilafu? Kwani swala sio kheri? Wafalu alkhair, fanyeni kheri. Abu Bakar alipofatwa anasema akaambia lakini khairun, na hii pia si khairi. Nikaeleza hapa hiyo salatu raghaib yaswaliwaje. Hakuna chochote ambacho wewe ukiona ni kibaya kinachofanyika, bali hayo wanayofanya wao mgeni ya munkari zaidi kuliko yale. Hakuna.
Zaidi ya kuongeza tasbihi, kuongeza baadhi ya sura, kuongeza baadhi ya misimamo na kuhusisha katika siku, lakini kitu ambacho wamekizungumza kwa lugha kali kabisa. Maneno kama haya ameyazungumza katika Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab. Maneno kama haya pia ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari juzu ya 11 ukurasa wa 55. Ameyazungumza As-Suyuti katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida'i. Lakini sasa yeye amekwenda katika ushahidi aliotoa kwamba hii swala ni bid'a, akasema innama uhditha fil islami ba'da al-mi'ati ar-rabi'a. Kwanza hiyo imezushwa baada ya Uislamu, katika Uislamu baada ya miaka 400. Kumbe pia ni ushahidi kuwa jambo limezushwa baadaye huko miaka 400. Hili leo limezushwa baada ya miaka mingapi? Sasa kumbe tunapozungumza kuhusu kwamba limezushwa karne kadha, kumbe ni ushahidi kama wanachuoni wanavyotumia, hilo jambo limezushwa baada ya miaka 400. Sehemu nyingine katika kuyazungumza maneno haya, nisifanye istitradi sana, mahali shahidi pametimia, nirudi katika maudhui kwa sababu ya wakati. Lakini haya ilikuwa mifano kama hii ilikuwa hakuna budi ila tuhitaji. Na kuna watu wengine hawaelewi kwa maneno ya jumla jumla mpaka ufafanulie baadhi ya vitu.